Mwanafunzi kwa darasa lazima mwalimu atamuambia, we mwanafunzi, uliza swali kama umeelewa au hujaelewa, ndio mwalimu amfunze. Swali yako ya leo ni gani?
Swali yangu ni hii.
Naam,
Nyinyi sisi wa Kristo wanga tunapatishwa, nyinyi mnapatishwa?
asante sana. Nyinyi Wakristo huwa mnabatizwa. Je, nyinyi Waislamu mnabatizwa? Sisi Waislamu hatubatizwi. Pata vizuri eh? Kwa sababu ubatizo wala Yesu mwenyewe alipokuja katika dunia, hiyo kazi Yesu hakufanya hiyo kazi ya kubatiza watu, kwa sababu ubatizo ulikuwa na kazi yake maalum. So sisi hatubatizwi. Pata vizuri eh? Wale wanaobatizwa ni watu wengine. Na kubatizwa ni nini kwanza? Hebu ndio nikuelewe vizuri, nini maana ya kubatizwa?
Kama sasa mimi nikiwa kama naenda tuseme kanisa yenye nasoma wanga tunawekwa tumaji hapa,
Naam, hiyo ni Katoliki.
hata SK kunaendanga hivyo.
ACK unawekwa pia hapa, na kuna wale wanaingizwa kwa maji ndani.
Ndio.
Oh,
Sasa nilikuwa nataka unirudishie hiyo swali.
asante sana. Kwanza sisi Waislamu nimekurudishia, hatubatizi, yaani hatuendi kubatizwa, kuingizwa kwa maji unatolewa. Sisi Waislamu tunapiga shahada, yaani unakubali Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu na unakubali manabii wote. Pata vizuri eh? Hiyo ndio Waislamu sisi huwa tunafanya, kwa sababu pia masuala ya kubatiza Yesu mwenyewe hakufanya hiyo kazi. 4:2 Yohana, nitoka kidogo. 4:2 Yohana, muonyeshe hapo.
4:2 Yohana. Lakini Yesu
Sikiza vizuri eh?
mwenyewe
Sikiza, Biblia nayo inasema lakini Yesu mwenyewe, sikiza, Yesu hakufanya kazi ya kubatiza watu.
hakubatiza, bali wanafunzi wake.
Hey, patie microphone. Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Yesu ndio mwalimu, hakufanya kazi ya kubatiza watu. Ndio unaona na sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja hakubatiza watu. Musa alipokuja hakubatiza watu. Ibrahimu alipokuja hakubatiza watu. Ndio na sisi hatubatizwi, kwa sababu sio amri ya Mungu kubatizwa, wala hakuna kitabu kinachosema ni amri ya Mungu ubatizwe. Hakuna. Mariamu aliyemzaa Yesu hakubatizwa. Pata vizuri eh? Nanielewa?
Yako niita.
Sasa kubatizwa hakuna haja kwa mwanadamu kwenda kuingiza mwanadamu kwa maji kisha unamtoa. Hakuna sheria kama hiyo imewekwa, hakuna.
Okay.
Napata vizuri eh? Na ndio nasikia Yesu mwenyewe hakubatiza. Na Yohana anasema maneno fulani. Sikiza habari 3:13 Yohana Mathayo.
3:13 Mathayo
Nimfunze kidogo kuhusiana na ubatizo.
3:13.
Mathayo.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Wakati huo
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Tazama, mimi Yohana nabatiza kwa ubatizo wa maji, lakini yupo ajaye nyuma yangu anayebatiza ubatizo wa Roho na moto. 3 aenda 14 basi hapo hapo.
14. Lakini Yohana alitaka kumzuia.
15.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo tupasavyo kutimiza haki yote.
Imenitoka baba. Yesu anasema, Yohana ndio anasema, tazama mimi Yohana nawabatiza kwa maji kwa ajili ya ondoleo la toba, lakini yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, yeye atawabatiza Kwa Roho na kwa moto. Aya inanitoka kidogo sana.
11, 11.
11, hapo tatu hapo juu tu.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji
Kweli mimi Sikiza, Yohana anasema mimi Yohana nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu
Yohana anasema yeye anayekuja nyuma yangu ambaye ndio Yesu ana nguvu kuliko mimi Yohana.
ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Kwa nini?
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
Yeye Sikiza, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu Patie microphone.
na kwa moto.
Kumbe hapo kuna ubatizo mara ngapi?
Mbili.
Yohana anabatiza kwa maji, lakini Yesu atakapokuja anasemekana anabatiza kwa Roho na kwa moto. Nielewa vizuri? Unanipata?
Ndakũnyita.
Yesu alipoenda kwa kisima aliambia yule mwanamke, nipe maji ninywe. Yule mwanamke akakataa. Yesu akamwambia, kama ungelijua nani anayekuomba maji, ungelimuomba akupe maji ya uzima. Mwanamke akashangaa, huyu hana maji, hana kitu ya kuchota maji, atapataje maji anipe maji ya uzima? Bana vizuri eh? Sasa hii maji ya uzima ni nini? Sio maji ile inatembea hivi. Yeremia 2:13.
Yeremia 2:13.
Nataka nimfunze kwa sababu ameuliza swali sensitive sana. Nimfunze nimalizie. Na ndio unaona hakuna condition ya kubatiza. Wengine wanakunyunyuzia maji, wengine wanakuingiza ndani ya maji. Kwa nini? Kwa sababu hakuna direction Yesu alipatiana. Yesu hakubatizana. Yesu angebatizana, watu wangefuata ubatizo wa Yesu. Lakini kwa sababu hakuna, ukienda kwa Catholic wanakumwagilia maji kidogo hapa. Ukienda kwa hiyo umeniambia wanakumwagilia, ingine wanakuingiza ndani ya mto kabisa, pupuluu wanakuvuruta. Unaingizwa kabisa, unatolewa. Kwa sababu hakuna ile mwelekeo iliachwa, kwa sababu Yesu hakubatiza watu. Malizia 2:13.
Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili,
Sikiza vizuri, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi Mungu
wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima.
Patie microphone. Kumbe Mungu ndiye chemichemi ya maji ya uzima. Tumia microphone.
Ya uzima.
Ya uzima. Sasa Yesu alipokuja anasemaje kuhusiana na watu kuwa safi? Watu wanakuwa safi kwa sababu ya kuwekwa ndani ya maji au watu wanakuwa safi kwa sababu ya nini? Yohana 15:3.
Yohana 15:3.
Wewe ukienda kuingiza mtu ndani ya mto apate elimunia, wewe unapata dhambi bure, kwa sababu hakuna nabii amefundishana uingize mtu kwa mto. Sikiza Yesu anasemaje?
Ninyi mmekwisha kuwa safi
Sikiza, Yesu anasema nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Patie microphone. Kumbe watu wanakuwa safi kwa sababu ya nini? Ya maneno. Mtu hawi safi kwa sababu ameingizwa kwa maji. Yesu anasema watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno. Maneno gani haya yanafanya watu wawe safi? 17:3 Yohana. Hapo hapo Yohana.
17:3 Yohana.
Hey.
Na uzima wa milele ndio huu,
Sikiza, wanakuambia hii ndio eternal life.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wakujue wewe, Sikiza, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hey. Microphone. Kumbe kupata uzima wa milele, Yesu anasema ni rahisi sana, ni kutamka maneno, unakubali Mungu ni mmoja na wa pekee. Na Yesu Kristo alitumwa na nani?
Mungu.
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Unakuwa safi. Basi, na hiyo ndio Uislamu tunaita shahada. Unatamka hayo maneno, unakubali Mungu ni mmoja, sio wawili au watatu, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu mtume wa Mungu, na unakubali manabii wote, kwa sababu vitabu vyote vinasema lazima ukubali manabii wote. 20:20 Nyakati.
Wa kwanza ama wa pili?
Angalia wa kwanza.
20:20 Nyakati wa kwanza.
Ukikosa wa kwanza unakimbia wa pili.
Nyakati wa Pili 20:20
Haraka 20:20 tumfunze kitu aelewe.
inasema, wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda
akasimama. Nisikieni enyi Yuda na enyi wenyeji wa Yerusalemu.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
Kitu ya kwanza ni kuamini Mungu ni mmoja, sio wawili au watatu. Ukisema Mungu ni wawili ndani ya mmoja, umekufuru. Ukisema Mungu ni watatu ndani ya mmoja, ni mwakufuru, umekosea. Mungu ni mmoja peke yake. Ndio hawa wana wa Israeli wanaambiwa muaminini Bwana Mungu wenu mmoja peke yake. Malizia,
ndivyo mtakavyothibitika.
ndivyo mtakavyodhibitika.
Waaminini nabii wake,
Waaminini manabii wake.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Lazima uamini manabii wote, ndio utakavyofanikiwa. Na hiyo ndio mafunzo ya Uislamu. Lazima uamini Mungu ni mmoja na uamini manabii wake wote bila kubagua, kwa sababu wewe haukuandikia Mungu barua atume nabii unayetaka wewe, aliyetaka yeye. Wewe kazi yako ni kufuata yale maneno Mungu alipatia yule nabii. The microphone. So ubatizo hakuna. Ukienda kule utakuwa wewe unaenda tu kuenjoy, ama ni swimming pool unaenda kufanya practice.
Nakwĩra.
Kazi yako Yesu anasema ni kutamka maneno, na ndio Yesu hakubatiza watu. Kama Yesu angebatiza angeonyeshana ishara ndio hii, watu wote wafuate hii. Ndio ukaona watu wengi wanatengeneza swimming pool, wengine wanaweka maji kwa beseni wanakumwagilia. Ukienda kwa watu wengine wanatengeneza moto, wanapita katikati yake, kwa sababu hawakupewa mwelekeo, kwa sababu Yesu mwenyewe hakubatiza. Hiyo kazi hakufanya. Na swali nyingine lete.
Ndĩna kĩũria kĩngĩ. Mũithĩramu rĩ, nĩ abatiĩ kũhikia Mũkristiano?
Asante sana, swali nzuri sana. Anauliza kama Muislamu anafaa kuoa Mkristo. Kwanza ndoa lazima uelewe vizuri. Ndoa inaswihi kwa njia gani? Napata vizuri eh? Kwanza ukisema wewe ni Mkristo na unataka kuoa Muislamu, utamuoa kwa njia gani wakati lazima kuwe na shahidi na kuwe na shekhe atakayekuja kushikanisha? Sasa swali, wewe mkioana, nani atakuja kufunga ndoa? Ni shekhe au ni mchungaji? Hebu nijibu hiyo.
Nĩ mũtungatĩri.
Kama ni mchungaji, maanake yule kashatoka katika Uislamu, maanake ameingia kufuata sheria za Ukristo. Hiyo ndoa haiwezekani. Ni mmoja ataacha hiyo dini yake aingie katika hii, ndio ingie katika utaratibu mmoja, kwa sababu anayeshikanisha ni mmoja. Sasa akiwa ni mchungaji, basi wote watafuata sheria ya mchungaji. Ikiwa ni shekhe, wote watafuata sheria ya Uislamu. So wote ni Waislamu. So haiwezekani, haiwezekani mpaka kwa katika haki, kwa sababu wewe ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, mwanamke wa Kiislamu ana haki kwa mume wake, haki ambazo wewe labda hautatimiza. Pata vizuri eh? Kwa sababu hauzijui. Si kama unanipata mambo mengi kumbe hiyo haiwezekani tena, Mungu ameikataza kabisa.
Ndakũigua. Koguo niĩ ingĩendana na mũithĩramu nĩ nyume gwa Kristo silimu.
Usisilimu kwa sababu unataka kuoa msichana, kwa sababu yule msichana mnaweza mkakosana usiku au mkakosana mchana wakati wowote, na mkikosana kwa sababu wewe ulipendezwa na ule msichana, utasema hata hiyo dini nimeachana nayo. Wewe silimu kwa kuupenda Uislamu na kuuelewa Uislamu. Hata mkikosana na ule msichana mkaachana, wewe utaendelea na Uislamu. Sio kama unanielewa?
Ndakũigua.
Kwa sababu huwezi kuwa umeingia katika Uislamu au ukaingia katika Ukristo au dini yoyote ati kwa sababu umependa mtu fulani. Anaweza hata akafa. Wewe ulimpenda ukamuoa, mkakaa wiki mbili akakufa. Sasa utaondoka katika hiyo dini kwa sababu si ule ulikuwa anafanya ukae huko ameondoka. Wewe unasilimu kwa nia yako na kwa sababu umeupenda Uislamu na umeufahamu Uislamu. Hata vizuri eh?
Ndakũigua.
So usiwahi hata dhubutu kusilimu kwa ajili ya kuoa.
Hiyo sio misingi ya mtu kufuata Uislamu. Mtu anafuata Uislamu kwa sababu Uislamu ni dini ya haki na ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Ndiye na kĩũria kĩngĩ.
Una swali lingine? Asante sana. Mimi na mimi niko na swali moja, mpatie microphone, nimuulize swali moja. Ah, rudishie huyu. Yeye huyu alikuwa na microphone. Swali yangu ni moja kwako. Kinachokuzuia uwe Muislamu ni nini wewe?
Rĩu hau nĩ ningetuĩra.
Ah, gwetwira no gwetwiria niki kiu gĩkũrigĩrĩirie ũtuĩke Muislamu? Na nĩ ũraigua Musa alikuwa Muislamu, Adamu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu. Uislamu ndio njia ya kila mtu, tena haina ubaguzi. Sasa hiki kinachokuzuia haswa ni nini?
Ni wakati haijafika, tutasilimu tu.
Wakati haijafika, lakini utasilimu tu.
Tasilimu.
Ampe huyo Qur'ani 5:3 leo hii. Sikiza Mungu anasemaje?
5:3 Qur'ani.
Na
Leo nimekukamilishieni dini yenu
sikiza, leo nimekukamilishieni dini yenu
na kukutimizieni neema yangu
na Mungu ametutimizia neema yake na Mungu ametupendelea
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Yaani Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Kwa nini Mungu anatupendelea Uislamu uwe dini yetu? Qur'ani 6:126.
6:126 inasema 6:126. Na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka,
Maana yake wewe hauna njia nyingine isipokuwa njia ya Uislamu. Mpe microphone. Umenipata eh?
Ndakuigua.
Uislamu ndio dini ya haki kabisa, ndio njia iliyonyooka. Unamjua Muhammad wewe?
Hapana.
Umjui kabisa eh?
Simjui.
48:29 wewe msomaji. Sikiza Muhammad ni nani?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Patie microphone. Kumbe Muhammad ni mtume pia wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Asanti. Na kama Muhammad ni mtume wa Mungu, kwa nini akuja atangazwe huku kwa Wakikuyu? 34:28 Qur'an.
34:28. 30 na ngapi? 4.
34:28.
28 inasema na hatukukutuma, hatukukuleta,
Hatukukutuma, hatukukuleta wewe Muhammad isipokuwa
ila kwa watu wote,
tumekutuma kwa watu wote, Wakikuyu, Wajaluo na kila mtu. Malizia.
kwa watu wote, uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji, lakini watu wengi,
Lakini watu wengi kama huyu kaka yangu hawajui, na ndio tumekuja kuwajulisha.
hawajui,
Mpe microphone. Kumbe Muhammad ametumwa kwa watu wote, lakini watu wengi hawajui. Kama watu hapa Gakuni hawakuwa wanajua, na ndio tumewaletea ujumbe kukujulisha, huyu ndio mtume wako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote. Napata vizuri. Wewe utaniuliza maswali, naja kwako eh? Usihubiri hapo, mimi ndio niko hapa nakupa microphone. Naona kuna mahali ulipitia leo, lakini nakuja nikutibu kabisa, tumalizane. Umenipata kakangu eh?
Nimeshika.
Asante sana. So ni choice is yours. Wewe kuwa Muislamu sasa imebaki nini yako, kwa sababu katika Uislamu sisi hatulazimishi mtu kuingia katika Uislamu. Unapata vizuri eh? Kwa sababu dini hakuna mambo ya kulazimishana, sawa eh?
Haya.
Haya, mpe huyu mwingine. Ehe, wanakuita nani brother?
Mimi naitwa Wanjenga.
Jenga, asante sana, ubarikiwe. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Asante sana Jenga. Wewe pia ni Mkristo Jenga?
Mimi ni Mkristo.
Ah, na una nuru nuru kama Muislamu. Unajua Uislamu nuru, yaani ukiwa Muislamu unapendeza pendeza. Una nuru nuru hivyo. Ehe, wewe Jenga Mkristo una swali gani ya kutuuliza kwa leo?
Sina swali, tulikuwa tunaulizana hiyo maswali.
Una swali? So uko tayari kuwa Muislamu au nini kinakuzuia au kuna kitu unagojea gojea au nini?
Na hiyo siku ikifika
Weka hivi nisikie eh?
wakati haijafika.
Wakati haijafika. Haya, sema inshallah Mungu akikujalia, kwa sababu hujui kesho itakuwa namna gani. Unaweza ondoka leo Kuondoka kesho kutwa. Mwanadamu hana time ya kufa. Hata mimi unaniona hapa, kesho unaweza sikia ule alikuwa anahubiri saa kufa. Unanipata vizuri eh? So hii ndio uko na golden chance ya kuchagua ujue kama utafuata ukweli au wewe utabaki tu katika upotovu. Unanipata vizuri eh?
Naam.
Ampe ukaka naye tumsikie swali yake ni gani yako nayo. Naam brother. Wanakuita nani?
Jenga.
Jenga. Wewe yaani wewe ni somo wa huyu eh? Jenga jenga. Barikiwe sana. Ehe, Jenga, wewe ni Mkristo au Muislamu?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Ehe, swali yako ya leo ni gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Sina swali.
Una swali? Wallahi kama nyinyi mngekuwa mnahubiri mnaweka ile crusade yenu mnasema Waislamu wakuja waulize maswali, tungekuwa tunauliza maswali karibu 100. Maana tuna maswali mengi, lakini shida mnahubiri hamtaki kuulizwa maswali, mnafunga crusade kila mtu aende zake, kwa sababu kuna maswali mengi sana. Kwa mfano mimi na swali moja, huwa naona kuna wanawake wanasimama wanahubiri. Je, Biblia inakubali mwanamke kuhubiri?
Sijui.
Hujui. Sasa hiyo ni makosa ya kutokujua na unafuata, kwa sababu mimi nimekuona wanawake wengi wakihubiri wakati Biblia inakataa kabisa mwanamke hafai kuhubiri. 14:34 wa Korinto wa kwanza. Hebu sikiza alafu niambie, utampata kwa jukwaa na anahubiri na wanaume wako pale na wanamwangalia na wanamfuata.
Wanawake
Sikiza, Mungu anasema wanawake
na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenayo Torati.
Kwa nini?
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana
Kwa nini? Maana ni aibu
ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
mwanamke Haya, mpe microphone Jenga huyo wa mwisho huyo ana kofia. Leo nimeshangaa. Haya, mpe Jenga. Ehe. Umesikia vizuri eh?
Nimesikia.
So vitabu vinakataza. Lakini nyinyi sijajua kwa nini hamsomangi hizi vitabu. I don't know why. Kwa nini hamsomi hizi vitabu na viko wazi? Unanipata vizuri?
Nakupata.
So ujaribu kufikiria sana. Unapata vizuri eh? Jaribu kufuatilia na kujaribu kusoma sana. Watu wengi tatizo ni kwamba wewe unasoma dunia sana, lakini mambo ya Mungu hautaki kufuatilia. Pata vizuri eh? Haya, mpe mzee wetu tusikie swali yake, wale wengine ndio nikuje kwao ni vijana nisikie. Ehe, wanakuita nani mzee wetu?
Mimi.
Mimi. Naam.
Thank you very much. Karibu sana. Mimi nauliza hivi.
Wanakuita nani kwanza?
Mimi naitwa Morris.
Morris.
Yeah.
Asante, ubarikiwe. Ehe, Morris, swali yako ni gani ya leo?
Naitwa Morris Kashau kale kata ng'ombe.
Ehe.
Morris Jao.
Ehe.
Sasa mimi nauliza hivi. Mimi ni msomaji wa Biblia.
Wewe ni msomaji wa Biblia na sijui kama ni hiyo mic leo iko na matatizo, maanake hizi vyombo jana zilikuwa nzuri tu, sijajua vizuri. Hebu weka microphone hivi ndio nikusikie vizuri. Ehe.
Yeah.
Ehe.
Mimi ni msomaji wa Biblia.
Wewe ni msomaji wa Biblia na Asante, ubarikiwe.
Na iko hapa. Na Qurani iko hapa.
Kabisa.
Hii ni ndugu moja.
Ndugu moja hiyo utakuja baadaye na
Sasa mimi swali yangu ni hii. Nauliza mwanaume anatakiwa kuoa wanawake ngapi?
Ehe. Asante sana. Swali yako unauliza mwanaume anatakiwa kuoa wanawake wangapi? Kwanza katika maswala ya kuoa ni maswala ambayo yako sensitive sana, kwa sababu kuoa sio kuoa tu. Kuoa lazima kwanza umkidhi haja yule mwanamke. Kumkidhi haja zake ni kwamba lazima mambo ya nyumbani kwanza.
Yule wa kwanza.
Nikisema mambo ya nyumbani, wewe unajua kuna mechi huwa zinachezwa sana. Hiyo mechi lazima kwanza huo unamkidhi vizuri.
Yule wa kwanza.
Sikiza, sio wa kwanza. Conditions za kuoa, conditions za kuongeza mke wa pili ziko.
Mimi nataka
Sikiza, nataka ndio nikujibu swali yako. Mwanaume anafaa kuoa wanawake wangapi?
sawa, exactly.
Ndio nataka nikujibu hiyo swali, kwa sababu kuna watu watasikia mwanaume anaoa wake wanne, yeye aende achukue wake wanne aweke kwa nyumba, kumbe hata hawezi, anakimbia 100 mita anakufa.
Thank you.
Ikisema anakufa sio kwenda kaburini. Hapa kuna watu wazima wanaelewa. Sasa huyo hata hafai kuoa wake wawili, anafaa akae na mmoja tu. Qur'ani 4:3 baba. Sikiza Qur'ani inapeana condition gani?
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ehe. Ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Lazima uwe na uadilifu. Angalia, na uadilifu hii ni somo ambalo liko dipu sana, kwa sababu ukioa mwanamke wa kwanza awe labda ako na watoto 8, alafu umeoa mwingine wa pili, huyu wa pili hata hajakuzalia, alafu huyu wa pili unamwachia 2000, ule wa kwanza unamwachia 500. Hiyo ni dhuluma. Ule ndiye anafaa awachiwe nyingi, kwa sababu mahitaji yake ni mengi. Hata kashungwa unakaachia ndogo, kwa sababu mahitaji yake ni ndogo. Na huo uko na uwezo kimali na kukimbia marathon vizuri. Malizia basi.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Tena mwanamke unaoa unayempenda, sio kulazimishiwa. Yule we roho yako inampenda ndio unaenda unamuoa. Ehe, maadamu ehe, yaani Qur'ani imeanza na mathna, wawili au watatu au wanne peke yake.
maadamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu. Na mkiogopa
Na ukiona huna uwezo,
kuwa hamwezi kuwafanyia uadilifu,
hauwezi kufanya uadilifu.
basi oweni mmoja tu.
Hakuna kitabu duniani kinasema uoe mwanamke mmoja isipokuwa Qur'an. Dunia nzima hakuna kitabu kinasema uoe mke mmoja isipokuwa Qur'an. Inaruhusu watu, inawaambia kama huna uwezo wewe unaweza ukatosheleka na mwanamke mmoja, oa huo mwanamke mmoja. Lakini ukiona hautosheleshwi na mwanamke mmoja, usiende kuzini, kwa sababu ukizini utapata ukimwi, uletewe mke wako kwa nyumba. Badala ya hiyo, enda uongeze mke wa pili ambaye atakuwa ni mke wako kihalali, sio wa kwenda kuzini na yeye. Ujulikane wewe uko na wake wawili na unatangaza, kwa sababu isije tena ukakufa wakaja kupigana siku ya mazishi. Unaweka kila kitu wazi, mimi niko na wake wawili na wanajulikana, na ikiwezekana ukiendelea wajulishane wote wawili wajuane, yaani kusiwe na vita yoyote, lakini wote wewe unaweza kuwaprovidia. Kama wewe mzee wangu, mimi najua labda uko na ploti zako tatu hivi na una uwezo mwingine wa kukimbia hapa na pale, ukiongeza na una uwezo wako hauna shida. Faida tu wawe unawalisha vizuri na unawatimizia mahitaji yao. Qur'ani inasema kama huna uwezo baki na mke mmoja kama unaridhika na mke mmoja, lakini mambo ya zinaa ndio inakatazwa, kuzini. Ndio unaona wanawake wengi wanatembea uchi, sio mambo ingine, ni kuvutia wanaume. Kwa sababu hebu muulize, kwa nini unavaa hivi? Why? Kwa nini usijifunike tu vizuri? Ni kwa sababu anataka awe attract, yaani akipita wanaume wanasema hiyo nayo Mungu anajua kuumba, yaani hizo tu. Lakini angejifunika vizuri, na hakuna mwanaume anapenda mwanamke anayetembea uchi. Hebu mpe mzee wangu, sijui kama kuna huo mwanaume.
Rafiki yangu, hiyo ni kweli kabisa.
Wanaume wengi hao ambao wanatembea uchi labda kuwatumia siku mbili tatu, lakini ukitaka mke mzuri, wanaume wengi wanaenda kutafuta ule mke anayevaa vizuri kabisa.
Exactly.
Hiyo tusidanganyane, kwa sababu sisi ni wanaume.
Hiyo ni mzuri. Lakini swali yangu ilikuwa mwanaume anafaa kuvaa wanawake wangapi? Umesema wa kwanza, wa pili, hata watatu, hata wanne, lakini wasije wakalalamika.
Na wanne ya bas, exactly.
Thank you.
Wewe umenipata vizuri.
Thank you. I like that.
Asante, ubarikiwe mzee wangu. Mungu akubariki na akuongoze uwe Muislamu. Maanake Uislamu ndio dini yako. Quran 3:19. Alafu hiyo betri hiyo nini, hebu badilisha pia betri. Sijajua kwa nini iko na shi kidogo.
I'm a Christian, lakini tumeungana kidogo.
Wewe kama ni Mkristo
Tumeungana kidogo kwa wake.
kabisa
Kwa wake tumeingiana kabisa.
Kabisa ukiingia kwa wanawake hiyo labda
Sababu hata hii Bible iko hapa inasema utaweza kuoa hata wangapi, lakini Mmoja yao asilale akilalamika ati mimi nalala njaa sababu ya huyu mama.
Naam. Kabisa.
Thank you.
Asilalamike. Hiyo ndio Uislamu pia. Unaona eh? Quran 3:19.
3:19 Qur'ani inasema 19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi. Mpatie microphone. Na sisi tunaambiwa Uislamu ndio dini ya haki na ndio dini ya watu wote, kwa sababu Ibrahimu alikuwa Muislamu na manabii wote walikuwa ni Waislamu.
Sasa nimeshtuka.
Na tunasemanga hiyo waziwazi mchana kwa sababu ni kitu kinajulikana.
Najua ile kimeingilia sana wale
Hiyo niwekee betri hapo, niwekee betri manake kidogo.
tuna wale wenye miili yao kama dhahabu. Ya? Tukirudi nyuma kidogo, alikuja na Bible na pistol ndani.
Naam. Mzungu huyo.
Wewe mzungu mwenye dhahabu,
Kumbe alikuja na Biblia na pistol.
ukikosa anakutoka.
Akakunyang'anya shamba. Oh, mpatie huyu Michael.
Lakini
Wacha kutengeneza. Yaani mzee wetu anataka kutoa siri, anasema hawa watu waliokuja katika missionary walikuwa wanakuja anabeba, akwambia wewe usipofuata hii mambo yetu, imani yetu, sisi tutakutwanga uende mbio. So hii ni historia ambayo imewekwa, ambayo iko. Asante sana mzee wetu, Mungu akubariki na uwe Muislamu, akuongoze uwe Muislamu, kwa sababu saa hii ukisilimu, cha ajabu ya Uislamu, yale makosa uliyofanya katika ujahilia Mungu anakuondolea na unakuwa ni miongoni mwa watu wa peponi.
unajua ile kitu iko, sisi ni Waafrika, lakini Waafrika wasifuate ng'ambo.
Naam, Waafrika kabisa. Naam, wasifuate wazungu, kwa sababu wazungu wanasema mwanaume aoe mwanaume mwenzake.
Kama vile wanataabishwa na sino, wanataabishwa na sino hapo ni sino.
Asante sana, ubarikiwe sana. Mzee wetu ni mzuri sana, anasema tusifuate wazungu kwa sababu wanakuja wanakuambia usioe wake wawili, lakini uoe mwanaume mwenzako. Wanakuambia mambo yake. Mzee anasema hiyo hatuwezi kubali, sisi ni Waafrika, hizo tabia wapeleke huko kwao kwa uzungu. Yaani watu wanaelewa ukweli. Mpe huyo kaka microphone. Asante mzee, tutaongea na wewe baadaye.
One minute. Wewe wajua unajipaka mafuta
Nimekuelewa kabisa. Sisi ngozi yetu iko sawa.
unajipaka mafuta.
Mimi sijipaki, lazima ajipake mafuta kwa sababu ngozi yake ndio hivyo.
Mzungu akija hapa, thank you.
Original man alikuwa ni Mwafrika. Kumbe nyinyi wazee wa zamani kiriragi kigiothe mwina kina mukida ako hebe ujithi. Kaka wanakuita nani?
Wananiita John.
John, asante sana. John, ubarikiwe. Wewe umesema ni Mkristo au Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Swali ya leo ni gani uko nayo tusikie John?
Swali yangu ya leo inaelekea kwa suala la usafi.
Usafi. Ubarikiwe sana.
Mbona Waislamu wanatumia maji kwenda msalani
Mbona Waislamu wanatumia maji kwenda msalani
na Wakristo wanatumia tishu?
na Wakristo wanatumia tishu?
Naam.
Swali zuri sana hilo ambao umeniuliza, na huwa napenda kulifunza na kitu ambacho utakielewa vizuri kabla sijaingia kwa aya. Kijana nikimuita atakimbia mbio manake hajui kunaendeleaje. Akuja hapa shekhe wangu tufundishe. Huyu kaketo, mpe microphone. Nataka nikufunze kwa nini Waislamu tunatumia maji na Wakristo mnatumia tishu, alafu ndio liingie kwa maandiko. Tuseme huyu sio kijana yangu, huyu pia ako na miaka yake. Tuseme ni kijana yangu, sawa eh? Na piga mfano kuwa ni mdogo, sawa eh? Nataka tuende kiakili ndio tuingie kwa maandiko. Huyu kijana yangu amejiendea haja. Tunajua kujiendea haja, au ameenda kwa haja kwa choo. Mimi baba yake nikaona hapana, huyu kijana yangu ni mdogo, nikamtoa nguo nikamuosha na maji, maji safi tu, hiyo sehemu nikaosha vizuri na maji, nikamvalisha nguo mpya. Na mimi baba yake nikasikia haja, nikaenda kwa haja, nikatumia tishu, nikakaa hapo chini. Wewe ni rafiki yangu, ukaingia nyumbani kwangu, ukasikia kuna nuka harufu ya kinyesi, ukaniuliza, baba fulani, mbona hapa nasikia kuna nuka nuka hivi? Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji safi ama mimi baba niliyetumia karatasi?
Baba.
Oh, kumbe hata nyinyi Wakristo mnajua tishu haimalizi uchafu. Sasa tishu haitoi uchafu, tishu ni kupanguza, na mwili wa binadamu umeumbwa, unaona haya manyoya, so unapopanguza unaacha ile uchafu.
Na ndio naona ukienda mwanaume ambao umezoea au mwanamke umezoea kuenda kutumia tishu, angalia nguo yako ya ndani lazima itakuwa na uchafu, lakini ukitumia maji haiwezi kuwa na uchafu. Na unashangaa, mimi ni mtu mzima, mbona hii nguo yangu iko na uchafu? Ni kwa sababu ulitumia tishu, karatasi. Karatasi haimalizi uchafu. Ndio unaona hata gari kama hii ikiwa na uchafu hawezi enda akaambia kwa car wash, hii gari hebu niwekeeni ama chukueni tishu ya 200 munipanguzie hii gari. Hapana, atawaambia chukueni maji munioshee hii gari, kwa sababu maji ndio usafi. Quran 5:6. Sikiza sasa nikuingize kwa maandiko na nikuonyeshe kwa Biblia inafaa utumie maji, sio tishu, kwa sababu pia kuna tabia nyingi hamjafunzwa kakangu. Mwanaume akienda kwa haja ndogo hafai kwenda haja ndogo akiwa amesimama. Najua sasa hizi ni vitu ambao nyinyi hamfunzwi kwa dini yenu. Nyinyi mnaambiwa tu toa ndugu, toa dada. Mwanaume hafai kwenda haja ndogo akiwa amesimama, kwa sababu maumbile ya binadamu akiwa amesimama haja yake ndogo haiwezi kujitoa hivi hivi, kwa sababu zile vein ambayo Mungu ameziweka hapa, kuna zile arteries ziko hapa, zile mifereji za kutoa haja ndogo huwa zinajifunga. Na ndio unaona ukienda haja ndogo ukiwa umesimama, mwanaume unafanya chwa, unaenda haja ndogo, unatumia force kubwa sana ile haja ndogo itoke, ndio itoke. Ikitoka unadhani imeisha, unarudisha. Ukirudisha, ukienda kutembea, ukifika nyumbani unaona nguo yako ya ndani iko na matone ya maji hapa mbele. Unashangaa, hii nguo yangu mbona inanuka mkojo wakati mimi mtu mzima? Ni kwa sababu ungeenda haja ndogo uchuchumae vizuri, ile haja ndogo inatoka yote, kwa sababu Mungu amekuumba hivyo. Hii mifereji ndio ifunguke vizuri, inafaa unachuchumaa, ile haja ndogo inatoka yote. Hii elimu hamuipati huko. 5:6 Qur'an, acha nisiingie.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mnaposimama mkasali,
Wewe, enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu mpaka vifundoni, osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake.
basi osheni nyuso zenu. Hiyo mic leo, nipe hiyo mic pande hii. Ake sijaielewa vizuri. Ndio tuweze tapata ingine tu saa hii. Biidhnillah. Tumia hiyo pande hiyo. Leo kabisa imetukoroga. Rudia aya vizuri.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, osheni nyuso zenu.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni.
Na mkiwa na janaba,
Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
au mmoja wenu, patie microphone. Kumbe Qur'ani inatuambia mtu akienda kwa choo lazima apate maji. Pata vizuri eh?
Naam.
Ndio asafishe ile sehemu aliyotumia, ile uchafu yote itoke. Kwa sababu wewe pia ukienda kuoga mwili lazima uoshe hiyo sehemu, ama unaiachanga hivyo eh?
Hebu rudia.
Ukienda kuoga mwili ile sehemu unaiachanga hivyo, si lazima uioshe?
Hapana. Naam.
Hivyo hivyo ndio unaambiwa ukienda haja unaosha, kwa sababu ni usafi. Usitembee na uchafu, unaosha, unakuwa msafi. Ndio tunatumia maji. Pia Biblia inakubali utumie maji. Waebrania 9:7 10
9:7 Waebrania
9:7
9:10 bana.
9:10.
9:10.
9:10.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Sikiza vizuri, hii unaambiwa ni sheria ya jinsi ya mwili. Hii sio sheria ya kiroho. Hii ni mambo yanahusiana na mwili.
kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula
Sikiza, hii mwili inahitaji vyakula, na ukila chakula unaenda haja kubwa.
na vinywaji
Na vinywaji, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo.
na kutawadha kwingine kwingine.
Patie microphone. Unajua nini maana ya kutawadha?
Hapana.
Muonyeshe hapo nyuma kutawadha nini?
Kutawadha, nini maana ya kutawadha?
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Patie microphone. Kumbe kutawadha ni kunawa, na unaambiwa ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji, na kunawa kwingine na kwingine na kwingine.
Wengine
Kuna wangige na kuna Gakuni. Unatumia maji.
naelewa.
Umenielewa eh?
Naam.
So maji ni usafi. Kwenda kwa haja na maji ni usafi, yaani uwe clean. Pata vizuri eh? Usitembee na uchafu. Pata vizuri eh? Na hiyo ndio Uislamu. Uislamu ni usafi. Nataka nisalimie vijana vijana hapa. Jana nilikuwa na wengine wameuliza maswali. Ah, njoo kaka brother. Njoo kabisa ulize swali leo. Wewe tu unacheka eh. Njoo, wewe sikuwa na wewe. Hao wengine wamesema wao wanabaki tu kusilimu. Leo nataka mtu wa maswali. Hawa wazee wangu hawa watatu hawa. Hawa wazee wangu watatu na wahitaji leo eh.
Na wale
Nyinyi wazee wangu na wahitaji nyinyi wote watatu leo.
chini ya miti,
Na pale chini ya mti kuna huyu kaka yetu anaulizanga swali kila siku. Njoo baba, njoo brother leo. Ndugakorwo mothe ni ukundite kanyamu karuhia. Korwo wĩ sawa hii. Haya, kujeni wazee wangu nyinyi.
mwenye kofia ya Kiislamu.
Leo ni nyinyi mwenye kofia na huyu mwingine huyu kijana. Huyu kijana wetu tulikuwa naye sijui unaogopa nini, njoo. Njooni kabisa muulize swali. Yaani leo hapa msipojua ukweli mahali ulipo itakuwa ni juu yenu. Ah, kumbe hata kuna wengine wasaikia. Leo wewe ni ukundile karo hiyo moja. Ah, basi. Haya sawa. Enda upumzike. Nataka mtu ako soba. Sitaki mtu amegusa. Nataka uwe soba. Kesho ukiwa soba ukuje uulize swali. Haya, pumzika hapo. Kwa nini tunasema mtu ako soba? Mtu akiwa kidogo akundete karuhia ndekumenya maundu maria nginya wamutariria. Twetaga mundu wi soba. Ah, we pumzika usiondoke kaka. Brother, mimi sijakwambia uondoke, pumzika pia. Haya. Mpe huyu kijana huyu.
Mimi swali yangu ni
Ah, ngoja kwanza. Wanakuita nani?
mimi naitwa Mugabe.
Mongai, asante, ubarikiwe sana. Uliza swali yako wala usiwe na wasiwasi.
Mimi swali yangu ni kwa Kiislamu kuna hii jina inaitwa jihad.
Naam. Jihad
Na hii jihad watu wengi wanasemanga hii ni mambo ya vita.
ni vita, ehe.
Na hii vita sio watu wengi wanajua hii vita ya jihad sasa ni vita ya aina gani?
Naam. Asante sana. Kwanza ngoja kwanza, hauwezi enda swali ya pili kabla tujamalizana ya kwanza.
Swali la pili,
Kaa na microphone wewe. Jihad ni neno ya inatokana na jitihada. Yaani ni bidii, ni kufanya yani kitu kwa bidii. Kwanza wewe ni mujahidi mkubwa sana, kwa sababu unafanya kazi, hiyo ni jihadi, kufanya kazi ili watoto wake washibe, ili upeleke riziki nyumbani. Ni watu wanaharibu ile jina, wanaitumia kwa njia mbaya. Kwa mfano, naweza nikakueleza kitu ingine. Kuna watu utasikia akikwambia, ukimwambia niende Mungiki, anastuka anakimbia. Lakini Mungiki ndani ya Kikuyu ni kikundi, ni andũ monganĩte, nĩo metagwo Mungiki. So jina yenyewe sio mbaya, lakini watu wanaitumia kwa ubaya. Jihad ni jitihada. Pata vizuri eh? Na wewe kwa mfano, mwizi ameingia kwako kwa nyumba, anataka arepu bibi yako na aibe mali yako, ukapigana na yeye ukamuweza, hiyo ni jihad, kwa sababu umejitetea. Hata ukienda kwa polisi wanakuambia umefanya vizuri kwa sababu ungeibiwa. Pata vizuri eh? So jihadi sio venye wewe unachukulia, au ati watu kwenda kupiga mtu ambao sio Muislamu, hiyo kwanza imekatazwa kabisa.
unasema ni self defense ama
Ni self defense. Katika Uislamu ni haramu kupigana kabla hujapigwa. Ukipigwa ndio unaambiwa uwe na self defense. Mtu amekuja anakupiga, anakunyang'anya mali yako, kama una uwezo unakuwa na self defense. Lakini ati wewe umetoka nyumbani unaenda kupiga mtu ambaye hakudhuru wala hafanyi nini, hiyo ni makosa, imekatazwa kabisa. Na mtu ambaye sio Muislamu akija anataka kujua mambo ya Mungu, haufai kumdhuru, na akikwambia umsindikize unampeleka mpaka kwake. 9:5 Qur'an. Sura Tauba.
9:5. Na ile miezi mitukufu itakapokuisha.
7 enda.
7. Itakuwaje?
9 ngapi? 9 nianzie 2.
9:2.
Aya inanitoka haraka hii.
Waambieni basi tembeni katika nchi miezi 4 kwa salama, kisha vitakuwa vita baina yenu na sisi. Najueni kwamba nyinyi hamwezi kumshinda Mwenyezi Mungu.
Hawa ni watu wakiwa katika vita ndio wanakubaliwa kupigana, lakini wewe haufai kwenda kumdhuru mtu ambaye yeye mwenyewe hakudhuru. Unanipata vizuri eh? Katika Uislamu ni haramu kwanza kumwaga damu, ni haramu sana kuenda kudhuru mtu ambaye yeye mwenyewe hakudhuru. Tena katika vita kama Waislamu wanapigana na wamepigwa, wanaharamishiwa watoto, huwezi kupiga, huwezi piga wamama. Kuna sheria mpaka ya vita ya Kiislamu, hata katika jeshi ya Kiislamu, nchi ambayo ni Waislamu wanatawala. So mambo ya jihad hayo ni watu wanainterpret namna wanavyotaka. Safiri.
67, 68.
Naam.
Mwenyezi Mungu hakukatazeni kuwafanyia ihsani na uadilifu wale ambao hawakupigana nanyi kwa ajili ya dini,
Naam. Sikiza, mtu ambaye hakupigi umfanyie hisani, haufai kwenda kupiga mtu hakupigi, ni makosa makubwa sana. Malizia.
wala hawakukufukuzeni katika nchi zenu.
Wala
Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao uadilifu.
Yaani Mungu anawapenda wale watu wanafanya uadilifu. Yaani wewe mimi hujanichokoza, hatujapigana, hatujafanyaje, nikikupiga napata dhambi. Tena Muislamu akiua mtu sasa, ambaye yule mtu hajafanya kosa yoyote wala hana haki ya kuuawa. Sikiza Mungu anasemaje? Qur'ani 3:32, 5:32,
5:32.
5:32.
5:32. Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli
Tukawaandikia wana wa Israeli
ya kwamba atakayemuua mtu
mtu atakayemuua mtu bila ya yeye kuua mtu
bila ya yeye kuua mtu au bila ya kufanya fisadi katika nchi,
au bila ya kufanya fisadi katika nchi, basi
basi ni kama amewaua watu wote.
mpatie microphone. Katika Uislamu unaambiwa ukiua mtu mmoja madhambi yako ni sawasawa umeua watu wote duniani, maana yake unaenda kutiwa kiberitini. Na mtu kuua mtu ati kwa sababu hana dini yako, unaambiwa ni makosa, kwa sababu Uislamu unasema mtu akija kuuliza kama ni maswali au nini na hataki hata umulinde, unampeleka mpaka kwake. Qur'ani 5, Qur'ani 9:5 teremka 6 sasa.
9:5
9:6 sasa.
9:6.
Aya ilikuwa hapo chini tu.
Na kwa akili tutawauliza wale waliopelekewa mtume.
9:6.
9:6 9 9:6
Qur'ani Suratu Tauba 9:6.
inasema, na kama mmoja wa washirikina akikuomba mlinde
Na kama mmoja wa washirikina akikuomba wewe Muislamu mulinde. Mshirikina ni yule hana kitabu hana nini, anamshirikisha Mungu. Mtu labda hata anaabudu mawe, akikuomba umulinde
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
ili asikize maneno ya Mwenyezi Mungu, basi umulinde.
basi mlinde
Wewe Muislamu unaambiwa umulinde,
asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
asikize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kisha akitoa kubali,
Kisha akikataa kukubali, aseme sikubali Uislamu, haufai kumpiga wala tena.
usimlazimishe
Sikiza, unaambiwa usimlazimishe, kwa sababu wewe haukumuumba, aliyemuumba ni Mungu. Unaambiwa usimlazimishe, akisema sitaki kusikia Uislamu, sitaki kufuata, usimlazimishe. Fanya nini?
wala usimdhuru,
Wala usimdhuru. Uislamu unakataa kudhuru mtu. Malizia, bali
bali mfikishe mahala pake pa amani,
sikiza, umfikishe mahali pake pa amani.
kama hataki kufuata Uislamu.
Kama hataki kufuata Uislamu na umejua yeye anataka umpeleke mpaka kekoni, wewe mlete mweke hapo, wala usimdhuru. Yani Uislamu is very clear. Patie microphone. Uislamu uko very clear. Para vizuri eh? Ni kama unaona kuna watu wengine utasikia Al-Shabab. Shabab maana yake ni vijana, ni youth.
Shabab.
Al-Shabab, shabab ni vijana, yani ni youth kwa Kizungu, vijana kwa Kiswahili.
Sasa wewe ukisikia Al-Shabaab unastuka sana bana, hao ni watu wamekuja kuua. Hapana, ni vijana. Jina yenyewe inamaanisha vijana, lakini kuna wale wanaitumia kwa njia mbaya, kwa sababu ya manufaa yao, sio kwa sababu ya dini ya Uislamu. Wala hakuna mahali Uislamu unakuruhusu kudhuru mtu. Wewe umeona aya zimeandikwa, Qur'ani unafaa uifuate, ndio inasema usidhuru mtu yoyote. Qur'ani Sura Isra 17:32 twende mpaka 33.
17
Haya maswali watu wanauliza sana.
30 na ngapi?
Tatu.
33. Wala msiue.
Sikiza, Mungu anasema wala nyinyi Waislamu msiue.
Nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuua,
Sikiza, msije mkaua nafsi ambayo Mungu amekataza kuua. Wewe unaua kama nani? Una authority gani ya kuua? Wewe uliumba mtu ndio uue? Mungu anasema msiue. Malizia.
isipokuwa kwa haki.
Isipokuwa kwa haki.
Akahukumu hakimu.
Sikiza, akahukumu jaji. Ndio unaona kuna jaji hata Kenya. Akahukumu hakimu. Jaji kwa Kiswahili ndio anaitwa hakimu. Jaji akitoa hukumu pale town ama wapi, hapa watu wanaenda hapa sijui Zambezi ama ni wapi, kuna hiyo high court Kikuyu. Jaji akitoa hukumu aseme huyu afungwe miaka 30, ndio polisi wanamchukua wanampeleka wanafunga 30. Lazima mtu apite kwa jaji ahukumiwe. Sisi Waislamu hata mwizi, kuua mwizi ni haramu katika Uislamu. Mwizi kuua ni haramu. Kwanza mwizi akishikwa katika Uislamu lazima ajulikane anaiba kwa sababu gani. Labda ameiba unga na watoto wake wanakufa njaa, hana uwezo. Huyu ni mtu anasaidiwa na anakatazwa aache wizi. Lakini akijulikana ni mazoea yake, kuna sheria, akifikishwa kwa jaji anaambiwa huyu atakatwa mkono, kwa sababu hiyo mkono ndio inafikia vitu vya watu. Jaji ndio anatoa hiyo hukumu, sio watu. Lazima kwanza investigation, huyu mtu anaiba kwa nini? Ni tabia yake au ni nini kinachomzuia kufika? Lakini kuua mwizi ni haramu katika Uislamu. Microphone. Pata vizuri eh?
Nimepata.
So Uislamu is very clear.
Lakini hapo umesema mambo ya sababu, umesema ni kama kundi la vijana.
Hao ni vijana. Shabab nimekuambia, Al-Shabab maana yake ni vijana.
Aha.
Pata vizuri eh? Lakini kuna wale wanatumia hiyo jina, wanaitumia kwa njia mbaya.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa.
Pata vizuri eh?
Sawa. Swali lingine ni
Lete.
Muislamu, kama Muislamu akikufa saa hii
Naam.
atazikwa kesho ama kwa nini? Yani hakuna kama siku 4, 5, 6 za kuomboleza?
Asante. Hizi siku 4 5 ya kuomboleza mlitoa wapi? Kwa sababu unafuata vitabu.
Unajua
Vitabu vinasema mtu akifa anazikwa. Kwa mfano, nyinyi si mnaamini maandiko sana, si ndio?
aha.
Nyinyi si mnasema Yesu alikufa kwa imani yenu?
Yenyewe.
Aliwekwa mochari gani?
Ai, enzi hiyo siwezi kujua. Lakini vile nakuuliza ni kwa sababu
Unaniuliza hivyo kwa sababu haukusoma vitabu vizuri. 5:5 Matendo. Ukifa katika Uislamu tunaelezwa vizuri, mtu akifa, kama ukifa saa hii jioni, una haki ya kuzikwa saa hii jioni, na kama ikionekana haiwezekani, kuna dharura, unazikwa kesho. Pata vizuri eh? Saa hii jioni ikionekana kuna dharura imetokea, inabidi utazikwa kesho. Lakini mwili kuupeleka kwa fridge, na nimezungumza hapa jana, hiyo ni kutesa mwili na mambo mengine. Mtu akifa hana kazi nyingine amebakisha hapa, ila ni apelekwe kaburini, aende akapatane na mema aliyoyatenda au apatane na mabaya aliyoyafanya. Wewe unaenda unazikwa, tena hakuna gharama, unazikwa na kitambaa peke yake, kitambaa nyeupe. Pata vizuri eh? Pata safiri.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Sikiza, vijana wakaondoka. Alipokufa vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakafanyaje?
wakamchukua nje, wakamzika.
Patie microphone.
Moja.
So hata vitabu, hata Biblia inakubali mtu akifa anaenda anazikwa, sio mambo ya kuwekwa kwa mochari.
Hata iko yenye nimekuja nayo ya nyumbani yenye nimeweka.
Unaweka mtu kwa friji, kwani mtu ni matunda? Matunda ndio unaweka kwa friji kwa baridi.
Unaweka mboga kwa sababu isiharibike. Lakini mtu akifa, kwa sababu mwili ikifika siku 3 inaanza kuoza, huyo mtu anafaa akifa, anaoshwa, anapelekwa kaburini, anazikwa.
Kwa hivyo hakuna ati vile kunasemekana ati wakati Muhammad alikufa aliwekwa nyuma ya nyumba alafu akakuliwa na nguruwe.
Naam.
Ndio sasa wakasema mambo ya maiti kumweka hapana.
Oh, asante sana. Hii ni katika miongoni mwa propaganda ambazo nyingi zimeenea katika eneo hii ya Central. Huwa ati Waislamu hawakuli nguruwe kwa sababu ilikula mtume wao, na Waislamu hawaweki maiti kwa sababu ilikula mtume wao. Sasa mtu akifa anazikwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokufa alizikwa. Umepata vizuri eh? Amewekwa siku 3 na akazikwa. Hakuna mambo ati ya kwenda sijui nini inaitwaje, kukuliwa na nguruwe ama nini. Ndio nikakwambia katika Uislamu kuna kitu inaitwa dharura. Ikitokea dharura, mtu anaweza kufa leo. Kama kuna kesi labda polisi wanataka kujua nini imetokea, anawekwa kesho, kesho kutwa anazikwa. Yaani hiyo inaitwa dharura. Dharura ni emergency imetokea. Pata vizuri eh? Mtu amepata accident, amekufa, mpelekwa mochari, lazima muende mchukue barua kwa polisi ndio muende mzike. Hiyo inaitwa emergency. So mnaenda mnafanya hiyo haraka, mnamtoa mnamzika, sio mambo ya kumchelewesha. Mtume hajai kuliwa na nguruwe, amezikwa Madina. Hizo ni propaganda za kuharibia Uislamu jina, kwa sababu watu wanajua Uislamu ni haki. Mti mwenye matunda ndio hupigwa mawe. Mti ambao hauna matunda utapigwa mawe na nani? Hakuna. Ndio unaona Uislamu utapakwa matope, wewe majini, wewe mtume alikuliwa na nguruwe. Uliza mtu kitabu gani mtume alikuliwa na nguruwe, anakwambia nilisikia. Mimi najua hizo propaganda ziko nyingi sana. Mimi kabla sijasilimu nilikuwa naambiwa wewe ukisilimu ukiwa Muislamu. Ndio hiyo. Na nipate vizuri. Mimi kabla sijasilimu nilikuwa naambiwa ukisilimu wewe ukifa unaingizwa pipe ya mdomo hapa ya maji, ati unapigwa hiyo chafu yote unatolewa, ati ndio uende ukazikwe. Kumbe ni propaganda. Hizi zinakuanga propaganda. Na hapa si kuna mnalishalisha nguruwe hapa. Weka microphone. Si nguruwe ziko hapa.
Nguruwe ziko hapa.
Zimekula watu wangapi hapa?
Ai, nguruwe hakuna kitu ambayo haiwezi kula.
Ah, imekula watu wangapi?
Sijasikia.
Tunaona. Hii ni propaganda ziko tu, ambao ni vitu haina evidence. Na unaonanga sisi ukiuliza kitu tunakutolea kwa vitabu. Hatukutolei kwa vichwa vyetu, tunakuonyesha kitabu ndio inasema hivi na watu wanafaa wafuate hivyo. Unanipata vizuri eh? So hiyo ni propaganda. Mtume hajakuliwa na nguruwe wala hakuna kitu kama hiyo. Kaburi yake iko pale Madina. Mpaka leo inajulikana iko pale Madina. Ukienda utaona kaburi yake ndio hili, kwa sababu Waislamu ndio wanajua makaburi ya manabii yako wapi. Pata vizuri.
Sawa, nimekupata.
Ah, swali lingine.
Sina swali.
Asante. Kwa nini wewe ni Mkristo? Mimi swali yangu ni hiyo moja.
Unajua kuzaliwa ndio Ukristo.
Oh, lakini roho sio Mkristo.
Wacha niseme hivi sasa, hata kama wewe umezaliwa na umeambiwa uende Sunday school nini nini,
Mimi nimezaliwa katika Roman Catholic.
aha,
Nimesomea shule ya missionary school.
aha,
Nimelelewa katika Roman Catholic nikiwa altar boy.
aha, altar boy.
Napata vizuri? Altar boy.
Aha,
Nilikuwa natumika pale vizuri. So najua vizuri kila kitu. So wakati Mungu amenipa hidayah, kwa sababu Mungu amenipa akili, nikaona hii njia nayoifuata sio ya kweli.
aha,
Nikahama nikafuata ile ya kweli, kwa sababu hauwezi kufuata tu kitu kwa sababu ulilelewa pale. Lazima ufuate yale Mwenyezi Mungu anaamrisha. Pata vizuri eh?
nimekupata.
Lazima ufuate yale Mwenyezi Mungu anaamrisha. Ufuate yale uliyopata tu na wazee wenu. Qur'ani 270. Chacha baba.
270.
Angalia, nimemuuliza swali ndogo, kwa nini wewe ni Mkristo? Ananiambia ni kwa sababu alizaliwa akalelewa pale akajipata pale. Na watu wengi ni innocent inheritor. Lau ungesoma hiyo kitu ndio ijue, haungebaki huko. Na ndio naambiwango usisome, ati ukisoma utakuwa wazimu. Ati lazima uongozwe na Roho wa Mungu. Alafu Roho wa Mungu ni watu kadhaa peke yake. Ati unaambiwa wewe huwezi understand Biblia, lazima mchungaji tu understand. Kwa nini? Hakuna mtu hawezi kuunderstand kitabu ya Mungu. Kama huwezi understand, basi hiyo sio kitabu ya Mungu. Kitabu ya Mungu kwa sababu ametuumba sisi zote, inafaa uunderstand. Soma baba.
Chap chap.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu,
Karaoke alambe Sikiza, unaambiwa fuata aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, sio ya wale binadamu.
husema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Usema bali tutafuata yale tuliyokuta nao baba zetu. Malizia.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu?
Je? Patie microphone. Hiyo swali utajibu kwa sababu wanauliza kama wazazi wako, wewe ulizaliwa ukafuata hiyo Ukristo na wako wanaujua, waliletewa na wazungu nao hawakufungua wakaujua vizuri, wewe utafuata tu blindly.
Kwa hivyo New Testament nyinyi mnafuata ama hakuna kwa Korani?
Nani? Sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunafuata Qur'ani, ndio huda linas. Qur'ani 17:9 baba. 9 Qur'ani.
17:9
Chapa baba.
inasema hakika hii
Ndio ni wafuasi. Sikiza, hakika hii Qur'ani, hakika hii Qur'ani inaongoza.
Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Patie microphone. Tunaambiwa sisi tunafuata Qur'ani kwa sababu Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa. Sawa?
Sawa.
Wewe unafuata Biblia wewe?
Nafuata Biblia.
Mimi na uhakika wewe ufuati. Unafuata?
Nafuata Biblia.
Vizuri. Wacha nikufanyie test saa hii. Wewe unafuata New Testament wewe?
New Testament.
Unaiamini?
Iko sawa.
Vizuri. 22:9 baba. Ufunuo.
22:9 Ufunuo
Angalia kama anafuata huyu. Huyu hawezi fuata Biblia. Wala Mkristo afuata hivi.
9. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki.
Sikiza, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale na kila mtu anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia,
Kila mtu ashikaye maneno ya kitabu hiki
kila mtu anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia,
umsujudie Mungu,
niangalie huku, umsujudie nani?
umsujudie Mungu.
Hebu mpatie microphone. Biblia inasema kama unafuata maneno ya Biblia umsujudie nani?
Mungu.
Upeleke kichwa wapi?
Chini.
Wewe unafanyanga hivyo? Wewe ufuate Biblia. Nikakwambia hata pia yenyewe ufuate. Ufuate.
Ufunuo wa Yohana.
22:9. Ufuate. Sio kupenda kwako, ni kwa sababu ulipata wazazi. Wewe you are just innocent inheritor. Ndio unaona jana nikiambia watu hufai kupatia sadaka mtu ambaye yuko na mali. Mtu anajiweza hafai kuchukua sadaka ya maskini. Watu wanastuka sana kwa sababu hawajaiambiwa hizi vitu. Hawajui, wao wanafuata tu na wanaambiwa huwezi kuiamini wala kuielewa Biblia mpaka uwe na roho wa Mungu. Sasa wewe unastuka unasema mimi sina.